Yaani mtu unaenda unazunguka unarudi hapa nyumbani, unaenda unarudi, unajitahidi kabisa, unapambana, unarudi hapa nyumbani.
Inawezekana tumkanyaga mdudu.
Mdudu mara ngapi? Mara ya pili. Kwa hiyo mdudu tumkanyage sisi tu.
Sasa kumbe kitu gani?
Hata sielewi hapa nilipo. Maana nishachoka.
Hivyo hivyo. Sumbuana tu.
Sasa ambaye kasumbua. Mwanamke pambana, mwanamke kati tamaa.
Mimi nishachoka bwana.
Asa chochote kitu gani? Unaona chochote kitu gani? Unaambia mwanamke akati tamaa kwa kila kinachojiri. Sasa wewe unachotaka kitu gani?
Dada, mimi naona kujisaidia kwanza.
Wewe koje koje, kojoege.
Mnaenda wapi? Nani karuhusu muhame? Hakuna kuhama katika kijiji hiki, na mkihama maisha yenu yatakuwa halali yangu. Beba vilago, rudisha nyumbani. Endapo mkihama, maisha yenu yatakuwa halali yangu.
Asma! Asma! Chukua vitu turudi nyumbani.
Kuna nini?
Chukua vitu turudi nyumbani. Fanya haraka tuondoke nyumbani. Fanya haraka tuondoke nyumbani. Shoga yangu.
Niambie ndugu wangu.
Mwenzako nimekuja hapa nina matatizo.
Matatizo gani tena udugu wangu? Maana wewe si matatizo.
Matatizo haya yanayoendelea hapa kijijini kwetu kuhusu huyu mtoto wa Zumba.
Nipashe.
Leo mwenyekiti aliniita, alikuwa na mazungumzo na mimi. Tukakutana sehemu mimi na mwenyekiti, Tukazungumza. Baada ya pale tukaagana, mwenyekiti akaondoka nyumbani kwake na mimi nikaondoka nyumbani kwangu. Muda huo anatoka hapo, nipo njiani nakutana na kile kitoto kimenisimamia katikati ya barabara, kikanipiga biti. Mimi shogangu nilikuwa natetemeka, huu bonge nakwambia, nilikuwa mwembamba, nilinywea nywe. Kikapita kikanisukumizia huko. Nilipotoka hapo shogangu, mbio nyuma sikugeuka mpaka nyumbani. Nakata tu ile kona ya nyumbani namkuta huyo hapo. Nilipotoka hapo nyuma sikugeuka tena, mbio namkuta yeye na mzee Kipalala wamenisimamia. Nilipotoka mbio tena nakimbia mbele, namkuta mdogo wangu na yeye mbio, tukaunganisha tunakimbia kwa BBC mpaka nyumbani. Baada ya kufika nyumbani tunaulizana vipi, namuuliza naye vipi. Tukakaa mimi na mdogo wangu tukashauriana kwamba tuame katika kijiji tuelekee kama Mbagala au Vikindu. Tukakusanya mizigo yetu mimi na mdogo wangu, mabegi yetu, magodoro yetu, tunaondoka. Kufika kijiji cha katikati sasa tunazunguka, tunarudi pale pale nyumbani uwani. Tukasema labda tumekosea njia. Tunaondoka tena, tunarudi pale pale nyumbani. Tunaondoka tena, tunakutana na kile kitoto njiani, kinatuambia hole wenu, munyanyue hizo nyayo zenu hizo, muondoke katika kijiji, nitakupotezeni mara moja. Mimi na mdogo wangu tunajikusanya, tunarudi nyumbani. Hilo ndio lilikuta shoga yangu.
Shoga yangu, hili tatizo tusilifumbie macho. Shoga yangu, hapa kijijini kuna mganga. Kaja juzi juzi tu hapa, mtaalamu. Mtaalamu kweli. Kwa hiyo nachokushauri shoga yangu, twende kwa mganga. Twende kwa mganga shoga yangu.
Hey.
Hili tatizo.
Basi shoga yangu, hapa kuna ukazi. Kwa mganga twende sasa hivi.
Odi. Odi. Kama hamna mtu. Odi. Wenyewe. Udugu wangu hapa kuna dalili ya mtu.
Sijui sasa shoga yangu ndo amenileta, nimejua.
Mimi mwenyewe mganga sijui. Mimi nimeelekezwa hapa ndo kwa mganga. Sijaenda kumuona mganga.
Kiona mimi ndio ulichokiona wewe au macho yangu mimi yana matege?
Hicho hicho kwa.
Mbona umenichoma?
Nimekuchoma nini? Mimi mwenyewe sielewi kilichotokea. Mimi nilo ganga leo elekezwa mimi, mganga anatoka Sumbawanga, sio yule.
Maana au kimejua kile kitoto kama tunaenda kwa mganga.
Alafu yule sio Sumba yule.
Ndio yeye.
Sasa kajuaje kama tunaenda kwa mganga?
Sio siri. Yaani mwenzako mie wiki yote kukimbia tu kukimbia tu kama napiga tizi. Hapa shoga yangu tuondoke tu nyumbani. Maana tukiendelea hapa tuje kutokea hapa hapa. Alafu tunaweza kufa.
Nimesikia habari zako kama unamsumbua mdogo wangu. Nyie, naombeni maji ya kunywa.
We mtoto vipi? Bila salamu au ndivyo ulivyofunzwa kwenu kwe? Au kwenu hamna kuwa kama sisi?
Hamna maji hapa.
Kwa hiyo haya maji mnanipa mnipi?
Hatukupi, kwa unatutisha. Hapa hamna maji. Kwenda.
Sawa, asanteni, mimi naenda.
Nenda.
Sasa ukaendelea kumsumbua mdogo wangu, itakuwa ama zako ama zangu.